Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tunachozungumzia hapa ni kwamba kila taasisi ina wajibu wa kulinda eneo lako. Ukishamilikishwa ile ardhi, usitarajie tena mtu wa ardhi aje akulindie eneo lako. Wakivamia watu nakimbilia ardhi. Kila taasisi ina wajibu wa kulinda maeneo. Ukishakabidhiwa hati yako, ni jukumu lako kujua mipaka yako inaishia wapi, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba hapavamiwi. Lakini tumekuwa na tendency, maeneo yetu tunayaacha, hatuyalindi. Una hati, likivamiwa ndio unatafuta msaada kwa mkuu wa wilaya, unatafuta msaada kwa mkuu wa mkoa, ukikwama unakuja wizarani. Naomba nitoe taarifa kwa nchi nzima kwamba taasisi yoyote ambayo imemilikishwa ardhi au mtu yeyote ambaye amemilikishwa ardhi, ni jukumu lako kulinda eneo lako na mipaka yako, kwa sababu hati ni ya kwako. Na ukipewa, zingatia masharti ya umiliki ule. Sasa usipewe hati ukakaa nayo ikavamiwa miaka 6 ulishapewa hujafanya chochote, alafu nataka wizara ikusaidie kuwaondoa wavamizi. Kwa hiyo hili liko pande zote mbili, mwenye haki yake alinde, lakini hatutaki mvamizi aingie. Mvamizi akiingia, maanake huyo ni mkiukwaji tu wa sheria na anatakiwa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na kupitia kikao hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme wazi kwamba wizara haitakuwa tayari kuwavumilia wavamizi wa aina yoyote. Yeyote atakayevamia, tunaomba hatua za kisheria zichukuliwe, na wale ambao wanamiliki maeneo yao wahakikishe wanalinda maeneo yao na wanayaendeleza.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.